Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Tanzania pamoja na Uturuki zimekubaliana kukuza biashara ya pamoja hadi kufikia trilioni 2.58 kutoka 890 bilioni iliyopo sasa. Wakati azma hiyo ikiwekwa, mikataba sita ya makubaliano kati ya nchi hizo mbili imesainiwa, ambapo miongoni mwake inalenga kukuza diplomasia ya kiuchumi na elimu ya juu. Hayo yamebainishwa katika mkutano wa pamoja kati ya rais wa nchi hiyo pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan aliye katika ziara ya siku 5 katika nchi hiyo iliyoanza siku ya jana. Wanasema Rais Samia anafanya ziara ya kiserikali nchini humo kwa mwaliko wa mwenyeji wake, ikiwa ni miaka takribani 7 tangu Erdogan alipotembelea Tanzania. Wanasema akizungumza katika mkutano uliowakutanisha viongozi mbalimbali baada ya marais hao kufanya mazungumzo ya pamoja, Rais Erdogan amesema licha ya kuwa biashara kati ya nchi hizo mbili inazidi kukua, lakini bado haijafanyika kiasi cha kutosha. Biashara kati ya nchi hizo imeongezeka kutoka shilingi 28.38 bilioni mwaka wa 2000 hadi shilingi 890.1 bilioni mwaka uliopita. Hata hivyo, licha ya ongezeko hilo, lakini bado anakuambia haiakisi kiwango cha uwezo wetu, amesema rais wa Uturuki. Amesema makubaliano yaliweka kuhakikisha biashara kati ya Tanzania na Uturuki inaongezeka hadi kufikia 2.58 trilioni katika siku za usoni. Katika kufanikisha hilo, rais wa Uturuki amesema katika mazungumzo aliyofanya, mbali na kujadili juu ya uhusiano wa nchi hizo mbili, pia ameangazia ni hatua gani inawezesha kuchukuliwa ili kukuza biashara kwa pamoja. Amesema Tanzania moja kati ya wabia muhimu wa nchi hiyo katika nchi za Afrika ya Mashariki, huku akieleza kuwa uhusiano huo wa muda mrefu umekuwa na heshima na uaminifu kwa kila mmoja. Amesema Tanzania ni nchi ya kwanza katika bara la Afrika na ya tatu katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambayo miradi mingi inatekelezwa na wakandarasi kutoka Uturuki, hasa katika maeneo ya ujenzi ikiwamo reli ya kisasa. Ni fahari kwetu kuwa reli ya kisasa inayojengwa Tanzania inayounganisha takriban nchi nzima inajengwa na kampuni ya Uturuki, alisema rais huyo.